Ni mwendelezo wa ripoti za kimichezo kupitia Uhondo Online TV, na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Gumzo katika soka kwa siku ya leo ni takwimu za mashabiki wanaoongoza kuingia viwanjani kwa timu 20 ambazo zimetolewa na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kadhalika na viwanja ambavyo vimeongoza kuingiza mashabiki wengi kwa msimu uliopita. Moja ya mafanikio makubwa ambayo yameendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii ni mafanikio ya afisa mhamasishaji aliyekuwa wa Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Antonio Nugaz. Wengi wamemsifia, na hii ni mara baada ya Young Africans kuongoza katika takwimu ambazo zimeweza kutolewa leo na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka chapisho ambalo moja kwa moja linahusiana na hizo takwimu. Ameandika: shukrani kwa kila anayenitumia pongezi kuhusu kuwa namba moja kwa kuhamasisha wapenzi, mashabiki na wanachama kuingia uwanjani na mapato kwa timu yetu ya Yanga msimu uliopita. Hii sikufanya peke yangu, nilikuwa na wenzangu kwa nguvu ya pamoja, Hassan Bombuli, Dismas Ten, Anderson, akamweka hapo Laumen, yupo Sonia, yupo na engineer pia ameweza kuwa mention kupitia akaunti zao za Instagram, wengine kwenye idara. Ila mshika bendera siku zote ndiye mbeba dhamana. Jipige kifuani mara tatu alafu sema Mungu mkubwa. Asante sana wale ambao mmenitumia pesa taslimu, zawadi na hata kuja dukani kwangu Mr. Punguzo lililopo Magomeni Mikumi karibu na lango la jiji, kuja kununua jezi za Yanga na timu nyingine zote na manukato na kunipa mawazo chanya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Akamwandika hapo Samuel Samuel, ananiita mzee wa takwimu. Asante kwa jina jipya, huna baya mwamba. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV.